Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
LAST BORN, mtani naye mabasi mawili yameshajaa huko, watu wanajiandaa kwenda Zambia bwana.
Ya, nimeona unajua, tunapoongelea international match ni mechi ambazo zinaenda kuipa taifa heshima, ni mechi ambazo sisi kama ushiriki wetu wa vilabu na timu ya taifa pointi zinaenda kuongezeka. Tunaikuza ligi yetu, tunaitangaza nchi yetu kimataifa. Kwa unapoona tena Simba wamefanikiwa nao kutoa mabasi mawili kwenda Rwanda, kwenda Zambia, ni Zambia eh?
Zambia.
Maana siwafuatilii sana. Kwenda Zambia ni jambo la Siwafuatilii sana.
Huwafuatiliwa tena.
Unajua ukidili na shughuli yako mwisho wa siku ndo unajua sio nakosa muda. Of course naona sina marafiki zangu watani, kina mzee wa saluti, kina dokta wa Simba, ni watu ambao pia tunakaa stories za maisha, stories za mpira, tunakuwa tunapiga, tunaongea kwenye page, kwenye mitandao ya kijamii, wachambuzi nyewe wenyewe tunaona mnaposti vitu vyao kwenye page yao. Sometimes naingiaga na chungulia wameposti nini. Unajua lazima sometimes pia umgeukie mpinzani wako anayekukimbiza ujue yuko wapi. Unajua kwenye marathon ukiwa unakimbia, usikimbie tu ukawa unachoka, kumbe mpinzani wako umemwacha mbali sana. Ukiwa unakimbia una Ukiwa unamwangalia kama yuko karibu unaongeza.
Unaangalia si utapunguza mwendo, LAST BORN.
Kama yuko mbali na wewe unauruhusu mwili wako kurelax. Kwa hiyo nawapongeza pia, wanaenda kuitangaza nchi Zambia. Wana hype mpira wa Tanzania unajulikana kwa sababu as we speak ukiongelea mpira wa Tanzania unaiongelea Simba na Yanga. Azam tumeona wanajitafuta lakini wanakuwa wanakwama, na wengine wanaokuja wapya tunaona wanajitahidi na njia wanaishia njiani. Kwa hiyo baba wa mpira Tanzania mwisho wa siku ni Simba na Yanga. Simba wakifanikiwa Tanzania imefanikiwa, Yanga tukifanikiwa Tanzania imefanikiwa. Na kuhusu swala la mnyama pale Zambia sina shaka kabisa na imani Power Dynamo anaenda kupasuka nyumbani na ugenini. Mnyama ana kikosi cha kumfunga Power Dynamo.
Naamini Power Dynamo anaenda kupasuka.
No story ahead. No story ahead. Simba hii unayoiona mbovu when it comes to CAF Champions League, when it comes to CAF competition, wanakuwaga tofauti sana. Na mimi huwa nawaheshimu sana Simba kwenye mechi yoyote ya CAF. Wameshajipambanua, wameshajieleza wao ni wakoje katika CAF Champions League, kwenye michuano ya CAF. Sasa tunaona saizi wako kwenye African Football League. Hawako pale kimiujiza. Jitihada zao, uwezo wao waliokuwa umeweka kwenye misimu ya nyuma umewafanya wakawepo pale. Kwa lazima uheshimu kile mpinzani wako anachokitoa katika CAF competition, na heshimu kile wanachokifanya Simba. Sasa why hata ukiniambia hii mechi ya Power Dynamo na Simba, namuona Simba kama favorite, na sio namuona Simba kama favorite. Simba ni favorite kwa sababu hizi mechi amezicheza vizuri sana. Ameshashinda last season dhidi ya Red Arrows 3-1 akiwa katika kiwanja cha ugenini Malawi. Tumeona akizishinda sana. Kwa hiyo na sio story sana Simba kushinda dhidi ya Power Dynamo kuliko Yanga kushinda dhidi ya El Merreikh. Kwa hiyo Simba na imani ataenda Zambia, atapata pointi 3 na magoli yake ya kutosha, kama sio mawili sio matatu. Tunaona wafungaji, tunamuona Aubin Kramo ameamka, tunamuona General Moses Phiri, tunaona afunga mpaka magoli acrobatic huko. Luis Jose Miquissone amerudi kwenye kimo chake. Kwa hiyo ni mechi ambayo sioni kama mpinzani wa Simba Power Dynamo anaenda kufurukuta. Power Dynamo tunamuongelea ameuza nyota wake kibao, amemuuza Kennedy Musonda kuja Yanga Afrika, kuna wachezaji wawili amewauza kwenda Chippa United ya South Africa. Kwa hiyo ni Power Dynamo ambayo inajitafuta. Tumeona wamecheza na Simba katika Simba Day na sio mgeni pia kwa Simba. Soka la Zambia Simba analijua, ana nyota kibao anatokea pale Zambia kina Clatous Chota Chama. Kwa hiyo mazingira pia wameshayafahamu, michezo wanajua jinsi ya kuicheza kuanzia nje ya uwanja Simba wanajua kucheza, ndani ya uwanja wanajua kucheza, na imani ataliwakilisha vizuri taifa pale Zambia na atakuja na magoli yake na uhakika wa kufuzu kwenda katika group stage. Na Simba kwenda group stage sio story tena, amekuwa ameenda karibu misimu mitano saizi katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo story ni Yanga sasa tukifanikiwa kwenda katika group stage, na hapo lazima tu wape Simba maua yao, na wamekuwa wakizicheza vizuri hizi mechi, na mtani huko anapoenda na imani anakuja na ushindi ulio, yani ushindi mzito, na anakuwa ameliwakilisha taifa vizuri pale Zambia. Muda huo na mimi nitakuwa nimeshaliwakilisha taifa vizuri pale Rwanda kwa Paul Kagame, na tutakuja hapa nyumbani kufunga mahesabu wote tukiwa tunaambizana mtani, twende group stage tukapambane na wakubwa wa Afrika. Kwa hiyo mechi ya Simba naiona ni mechi ambayo ni nyepesi kwao na wanaenda kupata matokeo.
Sasa licha ya kumvika ubingwa na matokeo mazuri ya mchezo huu dhidi ya Power Dynamo ya kule nchini Zambia, kipi ambacho anahitaji mtani? Ukimwangazia namna ambavyo anacheza wachezaji wake mmoja mmoja uwanjani, performance imekuwa ikizungumzwa sana ya Simba Sports Club. Kipi ambacho anahitaji katika mchezo huu?
Mimi honestly, unajua nimekuwa nikifuatilia sana mitandao ya kijamii mechi zinapoisha, muda muda sina kazi zangu nakuwa nakaa naangalia mitandao ya kijamii. Wachambuzi wengi wanalalamika Simba hawachezi mpira mzuri. Kwenye mpira wa miguu ni focus, malengo, unataka nini? Simba ametushangaza, amekuja ngao ya jamii kule Tanga, hajafunga goli hata moja, lakini as we speak ndo title contender wa Community Shield ya Tanzania. Unapocheza mpira wa miguu cheza kwa malengo, funga ukiwa unatafuta kitu. Simba huyo anacheza mpira mbaya ndo Simba mwenye magoli 6 ya ligi kuu ya NBC katika michezo miwili. Amefunga, ameruhusu tu magoli mawili. Tofauti na huyo Azam ambaye unaweza kusema ni yuko vizuri au Yanga. Yanga unaweza kusema tumekutana na wapinzani ambaye kidogo sio wazuri. KMC unaweza kusema ndo anajitafuta, last season ametoka kwenye mstari ile zone ya kushuka.
Kushuka,
Ehe, JKT Tanzania mpinzani mpya huyu, lakini pia naye ni champion, uweze kumrate vibaya, ni champion wa championship. Kwa hiyo ni Simba ambao mimi naona wakirekebisha baadhi ya maeneo inakuwa tu nzuri. Kiuchezaji hawakucheza vibaya sana kama pia hata wachambuzi wanavyokuza. Tumeona usajili zinalipa. Onana amefunga, kiungo chenyewe anakiita sio kiungo cha airport kinafunga, Fabrice Luamba Ngoma anafunga.
Fabrice
Kwa hiyo ni Simba ambayo inahitaji tu wiki 3 mpaka 4 na imani wameshazipata. Ni Simba ambayo ilikuwa inahitaji wachezaji kufahamiana wanacheza vipi. Pre-season ni muda labda wa kutosha kule Uturuki, lakini sasa hizi tunaona kabisa kwenye mechi hizi za kirafiki unaweza kusema mpinzani ni dhaifu Kipanga na Cosmopolitan, lakini ni mpinzani ambaye alikuwa na wachezaji 11 na wao walikuwa na wachezaji 11 na wote walikuwa wanatumia nguvu katika mechi hizo za mazoezi, na Simba wakapata chochote kitu. Wamepata 3 kwenye mechi ya Cosmopolitan, wamepata 5 na Kipanga. Kwa hiyo ni Simba ambao mimi siamini kama wanacheza vibaya, ila ni mambo tu yalikuwa haja click, na wakiclick watakuja kutoa kitu kabisa cha maana kwenye ligi kuu ya NBC na kule kwenye mashindano ya kimataifa ambao pia na imani wanayaweza na wamekuwa wakionyesha hivyo. Kwa hiyo ni Simba ambayo inahitaji tu wiki kadhaa kukaa vizuri na mambo yao kuclick, na mpira wa Tanzania tunaupeleka mbali. Mimi na imani Yanga tukifuzu katika group stage ya CAF, Simba obvious najua atakuja tu kwenye group stage, tunaenda kuitangaza nchi kwa ukubwa wetu. Tulikuwa tunaitangaza muda mmoja tuko shirikisho, mwingine yuko ligi ya mabingwa. Lakini sasa hizi wote tukiwa ligi ya mabingwa tunaonyesha wapinzani wa nje kwamba Tanzania bwana mpira umekuwa. Kwa hiyo ni Simba ambayo inahitaji wiki kadhaa tu, na mwalimu wao Robertinho kama atakuwa anajua kupanga kikosi, atakuwa anajua Ajui, huwezi ukamweka, yani mimi naamini hakuna namba 9 ambaye anaweza kucheza vizuri Tanzania as we speak kama General Moses Phiri.
Kwani hajui?
As we speak Moses Phiri ameumia tu katika last season, duru ile ya kwanza tu alikuwa na magoli 10. Wewe unadhani Moses Phiri angekuwa yuko fit Saido na Mayele angekipata kiatu? Sidhani. Moses Phiri ni pocha, real pocha anapolitazamia lango la mpinzani. Kwa hiyo kama atakuwa anamchukua Moses Phiri kama chaguo lake la kwanza nyuma ya kina Onana, na imani Simba inaenda kupata magoli mengi na inakuwa inacheza vizuri. Moses Phiri anajua kuidrive team kuanzia katikati ya kiwanja mpaka katika eneo la mwisho la kushambulia la mpinzani. Anapomwamini Moses Phiri anaenda kuongeza magoli ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sababu Phiri tunamuona anafunga acrobatic, amefunga acrobatic mwaka jana Malawi kule, amefunga acrobatic kwenye ligi kuu tumeona. Ana mchezaji pia kama Jean Baleke anafunga pia acrobatic, anajua kufunga katika mazingira namna yoyote, ukimpikia nafasi anafunga. Ana mchezaji kama Clatous Chota Chama, ni wachezaji ambao wanajua jinsi ya kucheza na Moses Phiri. Kwa hiyo kama Robertinho atatuliza akili, atasikiliza maagizo kutoka kwa viongozi huko akimpangia timu, na imani Simba wakianza na Moses Phiri wanakuwa hatari kuliko wakianza na Onana na baadhi ya mastrikers wao ambao wamewasajili this season. Yaani General Moses Phiri anacheza Yanga, anacheza Simba, anacheza timu yoyote ya ukanda huu wa East Africa Mashariki, sijaona mshambuliaji wa kumweka bench. Kwa hiyo kama Robertinho tu ataamua mwenyewe kuanza kumtumia Moses Phiri, Moses Phiri ataenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Simba kuliko washambuliaji ambao wako nao saizi wanawang'ania kina Onana, kina nani wale. Na imani tu ataenda kuwapa kitu. Unasema timu ya mpira wa miguu haichezi vizuri, inapata matokeo, inashinda matokeo. Brazil inayochukua ubingwa 2002, mechi zote 7 za tournament ya FIFA World Cup wamepata goli 1 bila kila mashindano waliocheza. Kasoro ile mechi waliocheza na Ujerumani dakika ya 92 alifunga goli, nakumbuka sijui alikuwa ni Ronaldinho. Ndio mechi ambayo iliisha 2-2, lakini mechi zote zimeisha 1-2. Zimeisha 1-2 kwa sababu gani? Wako na ulinzi mzuri wa kuzuia mpinzani asiwafunge. That's why akashinda Ballon d'Or Cannavaro kipindi kile, Fabio Cannavaro. Ameshinda Ballon d'Or kwa sababu amelead Brazil vizuri katika ulinzi, usiconcede goli mpaka wameibuka kuwa mabingwa. Na mimi siku zote naamini mabeki wazuri Wanashinda ubingwa, lakini washambuliaji wazuri wanashinda mechi. Na ndio hivyo, hata mwalimu Arsene Wenger niliona hii kauli anapenda kuitumia sana akiwa kocha katika timu fulani. Akiwa Arsenal, katika muda wote aliodumu Arsenal, alikuwa anaamini mabeki wazuri watampa mataji, lakini washambuliaji wazuri watamfanya yeye ashinde mechi nyingi. Kwa hiyo pale Simba wana beki nzuri, wana Chamalon tunaona anakaba vizuri, Wall of Jericho, wana mtu kama Inonga Baka akiwa katika klasi yake na performance yake, majeraha asipomwandama, asipochezewa vibaya, akapata zile minor injury, anakuwa yuko vizuri. Kwa kama atakuwa na mabeki wazuri, hata wasipocheza vizuri, kama watakuwa washambuliaji wanatumia nafasi wanazozipata ni moja ni mbili, mechi imeisha 1-0, imeisha 2-0, wanafika kuzuri kule CAF Champions League. Hapa NBC wanaweza wakatoa upinzani mzuri mpaka kuelekea kujua nani anakuwa champion wa ligi kuu ya NBC kwenye FA na kwenye huko African Football League ambapo wanashiriki. Kwa hiyo ni Simba ambayo sio inacheza vibaya kiivo kama watu wanavyoongea, lakini ni Simba ambayo inahitaji maingizo machache kwenye timu kama kina Moses Phiri wawe ni regular starter week out week in, waanze kwenye kikosi cha Simba. Pia utulivu wa kina Kennedy Juma, kina Chamalon, wakina Inonga Baka, kama watacheza vizuri Simba itafika mbali. Wamekuja wamecheza vizuri Tanga, wamechukua ngao ya jamii. Watifu wakicheza vizuri kwenye ligi kuu ya NBC watafanikiwa kuchukua pia au kama sio kuchukua, kutoa upinzani kwetu sisi Yanga. Wakienda kwenye African Football League wakicheza vizuri kwenye mechi ya National Al watapata chochote kitu. Kama hawatafuzu watakuwa wametuonyesha kitu, kwa sababu timu wanayo, wachezaji wakubwa wanao. Wana mtu kama Luis Jose Miquissone amecheza kwa kiwango kikubwa akiwa Simba, amecheza kwenye timu yenye daraja kubwa la National Al. Wana mtu kama Fabrice Luamba Ngoma amecheza vita kwa kiwango kikubwa. Wana mtu kama Clatous Chota Chama ambaye anaweza akaichukua mechi moja ikawa ni one man show. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu, hata kama mnasema wanacheza vibaya, lakini ni mpinzani ambaye amekuja kivingine tofauti na season mbili zilizopita. Acha tuone msimu huu amekuja na nini na wanatupa kitu gani, lakini kwangu mimi naona bado wana timu nzuri ya kutoa ushindani katika ligi kuu na huko kimataifa.
Last tumalizie hili kwa uchache tu, umegusia African Football Club ambapo mnyama Simba ameweza kushapangiwa mpinzani wake ambaye ni Al Ahly, bingwa huyo mtetezi wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mapokezi ama namna ambavyo wanasimba wamepokea timu hii ni kama vile tayari wana matokeo mkononi mwao. Unamuonaje Al Ahly ni kwa mpinzani wa Simba Sports Club? Unahisi Simba na nafasi ya kumpindua huyu?
Ya, unajua unaposikia National Al Ahly sio timu ndogo, unaenda kutana na real giant ya Afrika. Ndo mpinzani mwenye makombe mengi ya klabu bingwa barani Afrika. Ni mpinzani ambaye amekuwa mpaka anacheza FIFA Club World Cup. Amekuwa akicheza na timu kubwa kubwa za Ulaya, za mataifa ya Uarabuni. Kwa hiyo lazima pia uheshimu quality players aliokuwepo nao. Ana mtu kama yule beki wao anafunga, kuna mtu kama kipa wao Elishanai anajua jinsi ya kuzicheza hizi mechi, ni top class goalkeeper Afrika. Wana wachezaji wakubwa sana ambao pale Simba hawapo. Kwanza wana mchezaji mtu Simba wana mtu kama Luis Jose Miquissone, ni mtu ambaye maisha yamemshinda pale National Al. Kwa hiyo inaonyesha nini? Mtu ambaye anashindwa kufanikiwa pale Al Ahly anaweza akazimudu hizi timu za Simba, Raja Casablanca, kama Yanga Afrika, timu ndogo ndogo au zinazojitafuta. Kwa hiyo ni timu ambayo tayari ilishajipambanua zamani Afrika ikoje na ina rekodi za kushinda mataji makubwa na kushiriki mashindano makubwa makubwa ya duniani mpaka yaliyoandaliwa na FIFA. Kwa hiyo unaposikia wanaenda kucheza na mpinzani Simba, mashabiki wa Simba lazima waingiwe na hofu. Lakini hawaingiwi na hofu kwa sababu gani? Wamekuwa pia wakishinda dhidi ya Al Ahly. Kuna kipindi tulimuona Meddie Kagere amewafunga Ya, kuna kipindi tumeona wamefungwa na Luis Jose Miquissone mpaka wakamnunua.
mara mbili.
Kuna kipindi tumeona wamefungwa 1-0 kule ugenini, lakini wametoa mpira kweli, mpira ambao unajua kabisa leo Simba wamecheza, bahati tu haikuwa kwao, that's why wameconcede goal moja. Kwa hiyo ni mechi tu wa mpira wa miguu, ukiheshimu unaweza ukashinda. Mwalimu Robertinho anaweza akachanga karata zake vizuri na akashinda hii mechi ya nyumbani na ya kule akaenda hata kutafuta draw. Unajua kwa sababu gani? Al Ahly wako 11 kiwanjani. In terms of quality wanaweza kuwa wamewazidi quality wachezaji wa Simba na mazingira haya mashindano, lakini wachezaji wa Simba wakiamka vizuri kiwanjani wanaweza wakawa ni hatari na wakapeleka mashambulizi kwenye lango la Ahly na wakapata matokeo. Kwa hiyo waheshimu tu mpinzani waliokutana naye, kwa sababu umeshasikia ni African Football League, hakuna timu nyepesi. Hujapewa Ahly, umepewa Mamelodi. Okay, umepewa Enyimba, next stage unaenda kukutana na Ahly. Kwa hiyo yani hakwepeki, ni inevitable, lazima tu utakutana naye, hata kama sio robo ni nusu, lazima tu utakutana naye ili wewe uweze labda kutoa taji la African Football League au mashindano husika ya CAF. Kwa hiyo Ni mechi ambayo naitazamia kama Simba atachanga karata zao vizuri, wanaweza wakapata chochote kitu. Mashabiki wa Simba wasiogope. Wao wao walikuwa kiwanjani wakaishuhudia timu yao imemfunga huyu huyu mpinzani. Wao wao ndio walikuwa wanaishuhudia timu yao ikifanya makubwa barani Afrika. Waipe tu imani na waamini lolote latokea. Kama waliweza kutolewa wao na Jwaneng Galaxy, waliweza kutolewa na UD Songo, kwa nini wao washindwe kumtoa National Al Ahly wakati walishaonyesha nia wanayo na uwezo wanao na walishai kumfunga kwenye mechi husika hapa za CAF? Kwa hiyo ni kukaa tu chini, mwalimu wao, wachezaji wao kuelekea huo mchezo wa African Football League, na uzuri ni mechi ya ufunguzi ambayo itakuwa inatazamwa na watu wengi. Wakae tu chini waone wanaweza vipi kucheza na Ahly, kwa sababu mimi napata mashaka tu kwenye sehemu moja. Ahly ni defending champion barani Afrika. Ametoka kushinda ubingwa wa CAF Champions League. Amefanya usajili wa mtu huyu mmoja basi kwenye kikosi chake, na maana bado crucial players wake wako pale. Huwezi ukasema wameuzwa Ulaya au wameenda wapi. Wametoka tu, wametoa maingizo ambayo yalikuwa hayachezi. Mtu kama Miquissone wamemrudisha Simba. Baadhi ya wachezaji kama kina Watabwalia mikataba yao imeisha, wameshindwa kuongeza, wameenda kwa mkopo sehemu nyingine, lakini robo tatu ya kikosi ni kile kile. Kwa hiyo wamekuwa wakicheza kwa kujuana, kwa kufahamiana. Hicho tu ndo ninachokiogopa na ndo naona silaha inaenda kuwaangamiza Simba. Na pia silaha nyingine, haya mashindano kuweka home and away. Labda ingekuwa ni ligi ambayo unacheza, unacheza mwisho wa siku unakuja kukusanya alama. Hiyo kidogo Simba wangekuwa na nafuu, lakini kwa sababu kuna ile knockout stage itawasumbua. Kwa sababu Simba anaweza akashinda moja au akashinda mbili hapa. Akienda pale National Stadium ya Ahly anapoteza kwa magoli 3, kwa magoli 2. Kwa hiyo hiyo pia nayo ni changamoto ambayo pia CAF wanahitaji, wakisema ligi iwe basi ni ligi ambayo watu wanakusanya alama tatu kila wiki, week out week in, kuliko kwenda kusema tena ni home and away, kwa sababu kunakuwa hamna utofauti na ile CAF Champions League. Yeah, kwa sababu unapoweka knockout stage inakuwa tena sio ligi. Kwa hiyo wakae wajitafakari, waje tena na transition ya kuzicheza hizi mechi. Kama ni mashindano mapya, yaje na sistimu mpya basi barani Afrika, tuone kweli upinzani unatoka. Unapoweka ligi huwezi ukajua Simba anaweza akamaliza wa kwanza kwenye ligi, maana ligi ni kama marathon, tofauti na mashindano ambayo unasema home and away, mmoja anafungwa nyumbani, mwingine anaenda kupata matokeo ugenini. Kwenye aggregate mmoja anakuwa amemzidi mwenzie, ukiacha hiyo tofauti ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo Simba kama atakaa vizuri, mimi na imani timu wanayo pia kushindana na kumpa mpinzani National Al Ahly. Wakiamua tu wenyewe watakapoamka siku hiyo, na katika hizo mechi mbili, dakika 90 za Tanzania, dakika 90 za Misri, wanapata chochote kitu.
Naam, sio Yanga tu, kumbe hata Simba LAST BORN naye ameangusha dua zake kuelekea mchezo wao wa hatua ya kwanza katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo ya kule Zambia, ambapo safari nao punde tu itaanza kuanza. Maandalizi kama tunavyoweza kuyashuhudia huko mitandaoni, tayari wametangaza idadi ya mashabiki ambao wataungana nao na idadi ambayo usafiri ambao wataenda kutumia.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.